Kwamba alisema atafufuka huyu mjanja, sio Biblia imesema asije akafufuka. Inawezekana tumeweka jiwe, ile jiwe Bwana naweza likaondolewa, akafufuka huyu Bwana. Tuweke na walinzi, akifufuka, maana akijaribu kufufuka wamuue tena. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe umelima shamba kwamba huyu asilime, lakini anaweza akaenda kwa sababu si ardhi anayo. Sasa akilima, akifanikiwa kuvuna, tuna mazao yake tunayakamata yote, na yeye tunampiga jela, au hela zake zote tunanyang'anya, au endelee kuwa maskini vile vile. Kuna watu wengi, maelfu wengi. Sio kwamba watu ni maskini kwa sababu hawafanyi kazi, sababu mambo yao yamekufa, na wanapojaribu kuyafufua yanakamatwa na walinzi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe.
Zuka siku ya kwanza ya juma, Mariamu Magdalene na Mariamu ile wa pili walikwenda kuitazama kaburi. Na tazama, palikuwa na tetemeko kubwa la nchi, kwa sababu malaika wa Bwana alishuka kutoka mbinguni, akaja akalivingirisha lile jiwe akalikalia.
Amen. Ishia hapo, tutaendelea. Unaona? Anasema hivi, Mariamu pakawa na tetemeko kubwa kwa sababu malaika wa Bwana amekuja, akaja akaliondoa lile jiwe. Haleluya. Lazima malaika wa Bwana waje. Sema malaika wa Bwana waje kwenye maisha yangu.
Malaika wa Bwana.
Malaika wa Bwana waje kwenye maisha yangu.
Malaika wa Bwana
Mambo yanataka kufufuka, mawe yasizuie, yaondolewe na malaika wa Bwana. Haleluya.
Amen.
Mathayo pale pale chini mstari wa 5 unasema, soma mstari wa 5.
Malaika akajibu akawaambia wale wanawake, msiogope ninyi, kwa maana najua ya kuwa mnamtafuta Yesu aliyesulubiwa. Hayupo hapa, kwani amefufuka kama alivyosema. Njooni mpatazame mahali alipolazwa. Nanyi nendeni upesi mkawaambie wanafunzi wake, amefufuka katika wafu. Tazama, awatangulia kwenda Galilaya, ndiko mtakakomwona. Haya, nimekwisha waambia.
Yale mafanikio, zile kazi unazozifanya ndio zinazokufanya wewe uishi. Sawa? Nielewe ninachokizungumza. Yaani ile kazi unayoifanya inakupa kipato. Sawa? Ndio maisha. Ndio maisha yako, ndio uhai wako, sawa? Sasa shetani anachukua, anaua, anayoweka kaburini. Sasa zile shughuli zako zote unazozifanya, maana kwenda hospitali usiende. Unanielewa? Ugonjwa ukija ukupate na ufe. Lakini sasa kitakachobakia sasa, huyu hataenda hospitalini. Usikate bima ya afya. Si una hela? Leo lazima tukate bima za afya kwenye ulimwengu wa kiroho. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Hata wale ambao hawawezi kukata bima za afya, tunaamuru kwa jina la Yesu tutakata bima za afya. Sikilizeni. Tunataka kuwa na bima za afya. Mkiasema kama sasa sikiliza wewe. Yaani hata tukimkuta mwenye pepo, ana mapepo, tunatoa pepo, tunatoa pepo. Siku nyingine anaugua malaria. Siku nyingine ataugua typhoid. Hahitaji maombi, anataka kwenda hospitalini kwa sababu Mungu ameshatoa jibu kwa kupitia hospitalini. Anaponya kupitia hospitalini. Ni Mungu yule yule anaponya kupitia wapi? Hospitalini. Usije wafikiri kwamba hata kama ilikuwa mtume na nabii anaenda kwa hospitalini. Hata kuona mtu anatembeza watu, anafufua mtu hivi, anaenda hospitalini yule. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa sababu siku nyingine kuna kitu kinahitaji aende hospitalini, wala sio maombi wala sio nini. Tukishaokoka, tukishakuwa tumemjua Mungu, tumeenda mbele. Kuna vitu vingine, baba niponye, baba unauma malaria, baba niponye, unauma typhoid, baba niponye, si umeuma kitu gani baba? Atakwambia mimi nilishaachilia uponyaji kupitia elimu ya wataalamu wa afya. Kwa hiyo ukienda kule mimi nitakuweko kule, watakutibu afu utapona, utakuwa na afya njema. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo anazuia usiwe na hela, usikate afya. Usiwe na maana yake ni nini? Maana ukija ugonjwa ufe. Maana yake ameshakutangulizia kifo. Yaani ameshakitanguliza kifo, ameshafunga na kaburi, ameweka na askari. Pale. Alafu wewe unaendelea kuishi, wewe huna habari. Unaendelea kuishi tu. Ah, mimi mjanja sasa. Una ujanja gani wewe? Amezika maisha yako.
Amezika maisha yangu, afu akaweka na jiwe kubwa, kaweka na askari, kwamba akipata akili asema la, mambo yangu yamekufa, yanatakiwa yafufuke pamoja na Yesu. Askari wapo, jiwe kubwa lipo, utafufukeje? Sasa tunasema hivi, tunaondoa yale mawe, tunawapiga wale askari, tunaita jeshi la malaika, shukeni. Sisi muda wa mambo yetu kufufuka umefika.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Hata kama walizika, sharti yafufuliwe. Alimfufua Yesu atafufua na maisha yetu yaliyo katika hali ya kufa, au miili yetu iliyo katika hali ya kufa. Tutakuwa tumemalizia pointi hiyo ya mwisho, tutakwenda kumwomba Mungu. Warumi 8:11. Warumi 8:11.
Warumi 8:11 anasema, lakini ikiwa roho yake yeye aliyemfufua Yesu katika wafu anakaa ndani yenu, yeye aliyemfufua Kristo Yesu katika wafu ataihuisha na miili yenu iliyo katika hali ya kufa.
Haleluya, haleluya.
Amen.
Anasema yani Yesu, roho wa Kristo aliyemfufua kutoka kwa wafu, atafufua, atahuisha na miili yetu iliyo katika hali ya kufa, atahuisha na kazi zetu zilizo katika hali ya kufa, atahuisha na maisha yetu yaliyo katika hali ya kufa, kwa sababu tunakaa na roho wa Kristo aliyemfufua Yesu kutoka kwa wafu. Atafanya na vitu vyetu vilivyo katika hali ya kufa viwe hai. Amen. Atafanya na mambo yetu yaliyo katika hali ya kufa yawe hai kwa jina la Yesu Kristo, kwa sababu tuna roho wa Kristo yuko ndani yetu. Atafanya mambo yetu yawe hai, yasiwe yamekufa. Atafanya miili yetu iliyo katika hali ya kufa iwe hai.